Kuanzisha biashara ya nguo sehemu ya tatu ni mwendelezo wa video za biashara ya nguo zinazotolewa na Tan Business Channel kila wiki. Video iliyopita ilieleza fursa 6 za kuanzisha biashara ya nguo. Video hii inaeleza vigezo muhimu 8 vya kuchagua eneo la biashara. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Vigezo muhimu 8 ambavyo hutumika kuchagua eneo la biashara ya nguo ni kama vifuatavyo. Moja ni eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara. Eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara linafaa kuanzisha biashara ya nguo. Hili eneo lina mkusanyiko mkubwa wa watu na hivyo ni rahisi kupata wateja wengi wa biashara ya nguo. Mbili ni eneo la vituo vya mabasi au daladala. Kituo cha mabasi au daladala ni eneo lingine ambalo unaweza kuanzisha biashara ya nguo. Kwenye kituo cha mabasi huwa kunakuwa na abiria wengi ambao wanaweza kuwa wateja wako. Vile vile wanaosindikiza abiria na wapiga debe wanaweza kuwa wateja wa biashara yako ya nguo. Tatu ni eneo karibu na hospitali au kituo cha afya. Eneo lingine ambalo unaweza kufungua biashara ya nguo ni karibu na hospitali ambapo kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda hospitali kuangalia wagonjwa. Vile vile wafanyakazi wa hospitali wanaweza kuwa wateja wa biashara yako ya nguo. Nne ni eneo karibu ya soko la vyakula. Eneo karibu na soko ni eneo zuri kufungua biashara ya nguo kwa kuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile wabeba mizigo, wauza bidhaa na kadhalika, ambao wanaweza kuwa wateja wa biashara yako ya nguo. Tano ni eneo karibu na viwanda. Eneo karibu na viwanda ni mahali pazuri kufungua biashara ya nguo kwa kuwa kuna idadi kubwa ya wafanyakazi wa viwandani. Vile vile kuna watu wengine mbalimbali wanaokwenda viwandani kwa sababu mbalimbali. Sita ni eneo karibu na shule au vyuo. Eneo karibu na shule au vyuo ni zuri kufungua biashara ya nguo kwa kuwa pana mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile walimu, wanafunzi, wafanyakazi na watu wengine ambao wanakwenda shuleni au chuoni kwa sababu mbalimbali. Saba ni eneo karibu na makao makuu ya mji au halmashauri. Makao makuu ya halmashauri ya mji au wilaya ni eneo zuri kufungua biashara ya nguo kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaofuata huduma mbalimbali katika ofisi za halmashauri. Nane ni eneo karibu na ofisi za TRA, TANESCO au mamlaka ya maji. Kwenye ofisi za TRA, TANESCO au idara ya maji ni maeneo mazuri kufungua biashara kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda kwenye hizo taasisi kupata huduma mbalimbali. Tumefika mwisho wa video yetu ya vigezo muhimu 8 vya kuchagua eneo la biashara ya nguo. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.